Lakini kabla ya hapo tumsikilize kwanza Shomari Kapombe, huyu ni beki wa kulia wa klabu hiyo, amezungumza naye kwa niaba ya wachezaji juu ya namna ambavyo kwenye kambi wachezaji wana hali gani, kwa namna ambavyo wamejiandaa kuelekea kwenye huo mchezo hapo kesho dhidi ya Berkane.
Vizuri na wachezaji wote wako vizuri na kila mchezaji ana hali ya mchezo, na ukilinganisha na mchezo uliopita tuliweza kupata matokeo ya draw, lakini tunautazama mchezo huu kwa jicho lingine, hakuweza kupata pointi kwa ajili ya kujiweka vizuri katika group letu. Kwa hiyo kila mchezaji anajiandaa vizuri na tunafanya mazoezi kwa bidii zaidi ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa Jumapili. Na imani mchezo utakuwa mgumu, lakini tunaenda kupambana kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu. Kikubwa nachoweza kuambia mashabiki wa Simba waliokuwa Tanzania waweze kuiombea timu yao na tuombee wachezaji kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu. Hali ya hewa ipo, hali ya hewa ni ya baridi, lakini na ndio maana viongozi walichukua jukumu la kuweza kufika huku mapema ili kuweza kufanya at least mazoezi kuweza kuzoea hali ya hewa, lakini na imani kwamba mpaka sasa hivi tumeweza kuikeep vizuri hali ya hewa na imani mpaka siku ya mchezo tutakuwa tuko vizuri na hali ya hewa haitatusumbua sana kama ambavyo tungeweza kuja siku moja huku kabla ya mchezo. Kikubwa sisi tunaangalia mchezo na tunafuata plani za mwalimu alizotuandalia. Kikubwa tunajua wapinzani wetu tunakaribiana nao pointi, lakini ndo wametoka kupoteza mchezo uliopita na sasa wako nyumbani. Kwa hiyo tunajua jinsi gani watauchukulia mchezo na sisi tunahitaji pointi ili kujiweka vizuri katika group. Na imani ndo maana mchezo nikasema utakuwa mgumu kwa sababu pande zote mbili tunahitaji matokeo.
Huyo ni beki wa kulia wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Shomari Salum Kapombe akizungumza kwa niaba ya wachezaji kwa namna ambavyo wanauzungumza huo mchezo hapo kesho. Ukijaribu kumsikiliza Kapombe unaweza kaona kabisa wachezaji wanautaka mchezo. Badi.